Karibu tena katika kipindi bora ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kipindi cha Grace na Asili Yangu kinakujuza masuala mazima ya urembo, na urembo wenyewe kama unavyoniona mimi nimependeza kwa kweli, nimependeza sana tu sana tu sana sana, mpaka mimi mwenyewe najikubali. Unaiona ngozi yangu, yani haijaeditiwa, yani hii ni OG unavyoiona hapa, na ukikutana na mimi face to face, rangi ni hii hii na wala sio nyingine. Vipodozi hivi kama unavyoviona hapa, hivi ni baadhi ya vipodozi ambavyo vinatengenezwa na Grace Products. Tunatengeneza zoa zoa ya meno kwa ajili ya kusafisha kinywa chako, kuhakikisha kinakuwa mwa. Lakini tunatengeneza shampoo kuhakikisha nywele yako inakuwa safi wakati wote. Tunatengeneza sabuni ya kuogea, zipo za aina tatu. Kuna zoa zoa ya aloe vera, kuna zoa zoa hand soap, lakini pia kuna zoa zoa manjano soap. Tunatengeneza mafuta ya nywele ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden. Pia tunazo lotion nzuri kabisa, lotion za kiasili. Tunazoa zoa lotion, lakini pia tunazoa zoa garlic and honey, na vipodozi vingine vingi tu ambavyo vinatengenezwa na kampuni hii ya Grace Products. Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, kwenye supermarket, kwenye pharmacy, lakini duka lolote hata lililoko hapo jirani kwako, ukiulizia tu vipodozi vya Grace na unaweza kujipatia. Lakini kiofisi tuko pale Segelea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona ghorofa kubwa la vioo, ghorofa ya kwanza kwa pale, kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku, na siku za kazi ni siku zote isipokuwa siku ya Jumanne ndiyo huwa tunakwenda mapumziko, huwa hatufungui ofisi. Lakini sasa hivi tumepeleka mpaka Jumapili, ofisi zinakuwa wazi. Lakini unaweza pia kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi kwenye Instagram utatupata hapo kwenye Grace Vipodozi, Facebook utatupata hapo kwenye Grace Vipodozi, lakini pia unaweza kutupata kwenye Instagram, andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoa Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Product. Leo ninayo habari njema kwako wewe mtumiaji wa bidhaa hizi nzuri ambazo zinatengenezwa na Grace Product. Tunayo sabuni, sio nyingine, ni ile ile, lakini ipo katika ujazo mwingine mdogo wa gramu 40. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kutokana na uchumi na nini, sabuni wanashindwa kumudu kununua, ambayo sabuni hii kubwa. Kuna watu ambao wanauza shilingi 1000 ambaye ndio mimi mwenyewe Dr. Elizabeth, lakini kwenye maduka wengine wanauza 1200, wengine wanauza 1500, mwingine anauza 2000, mwingine 2500, ili mradi tu kila mtu ana bei yake. Lakini sasa hivi nimetoa huo utata kuhakikisha kwamba hata yule mtu wa chini na yule mtu wa kati anaweza au aweze kujimudu kununua hizi sabuni za Zoa Zoa. Kama unavyokiona hiki hapa, utakipata paka kwa mlaji wa mwisho, yani dukani, kwa shilingi 500 tu, na ukubwa wake kama unavyouona ni huu, na ni sabuni ambayo tumeifanya ni ngumu sana, unaweza kuitumia kwa wiki nzima. Tena mnaweza kuitumia sio wewe peke yako. Ukiwa peke yako unaweza ukatumia kwa wiki mbili, lakini ukiwa wewe na mume wako au na mke wako utaweza kuitumia sabuni hii kwa wiki nzima bila kuisha. Kwa hiyo ni washauri kwamba ninawapenda sana wateja wangu, na ndio maana nimejali na kuona kwamba basi kila mmoja ili aweze kutumia hizi sabuni za Zoa Zoa tuziweke katika pia ujazo mdogo, ili hata yule wa chini aweze kuinunua. Wai madukani zimekwisha kuingia kwenye maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, supermarkets, hapo dukani kwako hapo kwa nje utaweza kujipatia Zoa Zoa sabuni kwa shilingi 500 tu.
Zoa Zoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa nasi, na naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale tutakapofikia tamati. Niko hapa na mgeni ambaye Utamwona mwenyewe, atajitambulisha mwenyewe jina lake, ametokea wapi. Zeni baada ya hapo tutaanza sasa mazungumzo yetu, kwa nini leo ameamua kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Karibu mdau wangu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuonana na Grace Asilia. Kwa kweli nilikuwa kuona TV tu nilipokuwa kijijini kwetu Mpanda Katavi. Nilikuwa nikinunua sabuni, lotion, simjui Grace. Kwa kweli neema juu ya neema, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini kwa majina naitwa Martin Deus Tio, wengi wanapenda kuniita Chiba Kismati, jina la kutafutia ugali au kupenda niite Dume la Katavi ya mfalme. Nafahamika zaidi ya hela.
Dume la Katavi.
Ya Dume la Katavi cha kusema.
Haya bwana, leo tuko hapa na Chiba, anajiita Dume la Katavi. Sasa sijui kwa nini anajiita Dume la Katavi. Ehe, Chiba, nimefurahi sana hata mimi kukuona live, japo tumeonana mara mbili mara tatu, lakini hatukuwahi kukaa tukazungumza kwenye mazungumzo kama hivi leo ambapo tunakwenda kuzungumza, si ndio? Naamini kuna kitu ambacho kimekusukuma au kimekusababisha leo kuweza kuja katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Kwanza huyu Chiba ni Chiba, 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 watu wanamjua, wanasikia tu labda Chiba, lakini wangependa kujua zaidi Chiba, Chiba ni nani?
Okay.
Alafu umejiita Dume la nini? La Katavi.
Dume la Katavi.
Yeah.
Huyu sio Chiba mkata viuno. Unajua tupo Chiba ni mlemavu yoyote. Kwa mfano walemavu ambayo kutupia mguu ni Chiba. Chiba kama mimi katwa mguu. Lakini watu tunatumia brandi zetu ambazo zinatufanya tunapata hela kidogo ya kuishi mjini. Unajua mjini kama hujasoma unasindikiza maisha. Kwa hiyo sisi hatukataa kusindikiza maisha. Mimi sio Chiba mkata viuno. Chiba mkata viuno ni yeye Chiba wanamjua. Nikisema Chiba mkata viuno wengi wanamjua. Sasa huyu ni Chiba ambaye ni mzee wa kubembeleza, mzee wa love, mzee wa action.
Kwa hiyo kuna Chiba mkata viuno.
Ya Chiba mkata viuno mama mjui?
Sina uliza.
Yupo Chiba mkata viuno.
Mimi naweza kuwa najua lakini mwingine ajue, ndio maana nakuuliza Chiba, eh?
Tukitaja hapa wenyewe
Acha masiala ujue.
tukitaja hapa wenyewe ataandamana.
Unaogopa watu kuandamana? Kwani kuna shida kuandamana? Kwani si ndio vizuri unajinadi?
Sasa okay.
Kibiashara bwana, sio kimambo mengine.
Okay, mimi sio Chiba mkata viuno, Chiba wa Slay. Labda niweke hivyo. Mimi naitwa Chiba Kismati.
Sawa bwana.
Chiba mzee wa mapenzi, Chiba mzee wa kulia, Chiba mzee kama mnafuatia filamu ya Chiba Kismati ambayo ilishika nafasi nzuri sana. Ukiangalia Titi la Mama la Uchungu liko mimi na Mama Kanu Majengo Zawadi, ukiangalia Shetani Mguu Mmoja, ukiangalia sasa tumetoa Dume la Katavi, ukiangalia filamu sasa inaitwa Mimba, ni movie ambavyo ukiangalia Queen Elizabeth, movie za nyuma za Musa Banzi nimefanya vizuri na watu wamenipokea kwa mapokezi makubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye action, yani ni hivyo. Yeah. Lakini kwanza kikubwa mshukuru Grace leo niseme kwamba wewe nakuona kama malaika ambaye Mwenyezi Mungu leo siku ya leo amefungua milango yangu kuja kuona na wewe, kwa sababu mpaka nafika hapa be serious, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu naomba nimalizie na uliobaki,
Wacha. Ya kweli hayo. Mama yangu unajimaliza mwenyewe.
kwa sababu yani sikutegemea kama siku moja mimi naweza kaja nikakalia sofa na kukaa sehemu moja na Grace, kwa sababu unaweza kaa unajua ukawa una brand lakini bado kuna watu ambao kuzidi.
Jamani.
Mimi Grace na kurespect mama yangu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Lakini kwanza tuzungumzie kuhusiana na bidhaa zako. Kiukweli mimi ni mdau mkubwa sana hasa kwenye upande wa meno. Mimi niliugua meno, nimeng'oa sana meno zaidi ya 4 au 5.
Hapo kwa kibogo fulani.
Yaani sometimes ndani mwa hata nyama si vizuri, lakini pia kuna mengine ilikuwa anatoka hadi fizi zinavimba, zinatoa kabisa usaha kabisa.
Yeah. Eh?
Unaona kabisa. La nishatumia dawa, nimeza madawa mengi sana hospitali. Kifikia stage wakasema nifanyie operation ile ya kusafisha meno. Lakini kuna siku moja nilikutana na dada mmoja aliniuzia dawa kama hii. Akaniambia mimi natokea Grace Production nauza dawa, wajua wengine watu ni matapeli eh. Akanitajia bei, aliyonitajia Grace, jina lenyewe ni kubwa Grace na bei. Nikasema wacha nikajaribu, lakini kumbe ndio mtu aliyeniloga Grace mwenyewe. Ni dawa ambayo imenitibu kiukweli, sasa hivi niko vizuri na kinywa changu vizuri. Nilikuwa nikiongea tu wanaziba mdomo.
Watu wanaziba mdomo, wewe ndo unaziba.
Lakini ya wao wenyewe wanaziba mdomo. Unajua mtu mwenyewe akiongea watu wanasikia harufu yako.
Yeah. Yanaelewa mdomo ukiwa unatoa harufu, naelewa, nakuelewa.
Ya kwa sababu yani baada ya kutumia dawa hii sasa niko vizuri kabisa, hata mke wangu anapenda Roma sana kwa sababu anatumia Grace Production Roma sana.
Yeah. Anapenda nini?
Lakini pia mimi kama unavyoona sana tangu tangu hizi pia zimeisha sasa hizi.
Chiba.
Ni sabuni ya Zoa Zoa, yamezoa mambo yote, makutunkuntu, ni machuzi. Unajua imenisaidia sana.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba Grace wewe ni nguzo, ni msaada kwangu sana. Na niseme tu kwamba mimi nakajiita kiherehere au chawa na yani chawa au wanaweza balozi wa Zoa Zoa.
Wa bidhaa za Grace.
Kikweli mamangu, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Yeah, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Hivyo unavyoona unasema kwamba ulikuwa una shida ya mba. Hizo mba zilitokana na nini?
Unajua sisi ni
Zimekuja tu zenyewe au Chiba mchafu wewe? Maana tunasemaga kama mba wakati mwingine nani zinaletwa na uchafu, inategemea na mafuta unayotumia.
hapana.
Wewe umezipataje hizo mba?
Okay. Ni swali zuri.
Au ndio vile mnaposafiri sana, leo umelala hapa, kesho umelala hapa, mashuka yako safi.
Swala zuri sana. Sisi unajua tunakwenda location. Location unakuta msanii hana nguo za kujimudu, za kuvaa.
Mm. Mm.
Sio zile nguo ambazo tunaikia movie zote tunaigiza ndio nguo zao, wengine tunazima. Unaweza kaja kukuta kwa hao wasanii wenzetu ambao wametuzidi uwezo, unajua maisha ni kama vidole unavyoona, kuna vifupi virefu, kuna maisha ndio jinsi yalivyo.
Lazima kwa watu. Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine anakuja na shati kali unalipenda na wewe tayari ushaonekana, yeye hajaonekana, unamzidi speed, unamwambia leta huku nishutie mimi, kwa sababu yeye ni ndio in the ground anaanza, wewe hutaki kuonekana mnyonge. Kwa hiyo inabidi kumbe huwezi jua na ugonjwa gani wa ngozi. Kwa hiyo tunaambukizana kwa staili hiyo. Unakuta umevaa ile shati unashutia, kesho kesho unaanza kuona unanunua dawa na dawa.
Wewe hujatumia viambato vipodozi vikali wewe? Acha masiamano, lakini mimi kuna kama mweupe fulani hivi. Au Chiba mwingine wewe.
Ni kweli.
Mbona unatudanganya?
Ni kweli, ngoja nikwambie kitu moja.
Mm.
Mimi ni kweli nimetumia sana hizi lotion za kung'arisha ambazo
Ulikuwa unatafuta nini sana wewe ni mwanaume ndugu yangu?
mpaka hadi fulani walikuwa wanatuita mkongo. Yaani
Nakumbuka mimi Chiba ulikuwa mweupe hatari. Sasa hapa nikana hapa mimi nimekuuliza tu swali la kizushi ujue. Kwamba una magesti mnaola, lakini nilikuwa nilitegemea. Yaani ungeingia moja kwa moja bila kupinda pinda. Kwa hiyo utafuta nini wewe kwenye upe rafiki yangu?
Unajua nikwambie kitu moja, tunalewa sifa na star na ujinga ambao unaamini kwamba lotion fulani ni nzuri kama kala, kumbe imepata madhara bila kujijua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli mimi nilipata matatizo mengi sana kwa sababu ya kutumia hizi lotion kali sasa hizi za kutaka weupe.
Mm.
Kwa hiyo ikanifanya mpaka unavyoona hadi hizi mba na vitu vingine. Hatuwezi kusema clear watu wakajua, yani baada ya kubainisha wewe, kwa sababu Grace kwa sababu ni mtaalamu. Hapo ni doctor, kwa sababu ni doctor ndio maana amenigundua haraka haraka.
Sasa kukugundua mimi nimekuona kwa macho Chiba ulikuwa mweupe.
Kwa hiyo nimetumia sana hizo dawa lakini zimenizuru sana. Namshukuru Mungu. Ndio naweza kusema kama Zoa Zoa ndio kiboko wangu amenisababisha na kupona kabisa ngozi yangu kurudi katika hali yangu kama unavyoniona. Nilikuwa ni mweupe, watu wakaniita Mkongo, wakaanza kuniita Mayele, majina yote yalinibagiza.
Mayenu.
Yaani majina yote ya Wakongo yale, mara Mario sijui nini, mara Mario unakunywa maji mengi.
Mm. Mm.
Kikweli nilipewa majina mengi kwa sababu ya, lakini kumbe na madhara yake. Nilichoka toka hadi mabaka mabaka fulani, nilikuwa sitoki ndani. Wakati mwingine hata nikipigiwa simu, Chiba njoo shuti, naziua tu naziua, nasema sipo, naambia nimesafiri niko Mpanda, kumbe niko Dar es Salaam, kwa sababu naona aibu.
Unashindwa. Mm.
Na wakati mwingine na wakati mwingine
Sasa urembo wa kwako mwenyewe umejichubua mwenyewe tena unaona aibu ya nini? Wewe si ulikuwa unataka weupe?
unajua ni ujinga tu ambao tulikuwa tujajua kupewa elimu.
Mm.
Unajua mamangu Da Grace, hizi hivi vitu lazima upate na mtu ambaye anakupa elimu, kama vile wewe umeamua kujitolea kutoa elimu ya bure.
Mm.
Na unajua kuna watu ambao sisi waelewa kama sisi ndio tunaona tunajitokeza hapa, tunakuspect, tunakubali na tunasema mama tuko pamoja na wewe. Lakini katika unaambiwa hata katika Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, sote waliomkubali. Kuna wengine walimpinga, lakini waliompinga ndio hao ambao walipata madhara, waliomkubali ndio hao unaona mpaka leo ufalme wa Mungu ni kwao.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mimi ni mmoja wapo ambaye nakukubali sana mamangu Grace.
Amen.
Na mimi nasema kuanzia leo haki ya Mungu tena. Kwanza kupitia fursa hii ya Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, siku ya walemavu.
Mm.
Nadhani wewe mwenyewe ulikuwepo siku hiyo. Tena nini? Hii nadhani Mheshimiwa Nape Nnauye, naomba unisikilize vizuri kabisa.
Nakosa wakati mwingine washikaji zangu.
Mama alituambia ongea na mwanao. Mimi leo naongea na mamangu, Mama Grace, Grace Production, Grace Zoa Zoa. Amezoa mambo yangu, amezoa matatizo yangu, kazoa uchafu wa meno wote. Sasa naomba kitu kimoja, naomba niwe chawa wake, naomba kazi.
Wewe nini?
Chawa wake, chawa production. Si chawa production. Kwa vitu kama hivi sabuni, lotion. Mama nitatembeza mikoa yote najua wewe. Naomba niseme kitu kimoja mama. Mama alisema ongea na mwanae. Mimi naongea na mamangu Grace. Katika fursa ya Mheshimiwa Rais na Waziri Nape Nnauye kwamba walemavu lazima waajiriwe katika viwanda waajiri 20, mlemavu lazima awe mmoja. Mimi nasema kwamba mimi ni namba moja kwa Grace. Na akininyima kazi najua Grace na yeye kumbe
Eh?
Sio familia ya watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo unaomba kazi kwa wananchi au unaomba kazi kwangu?
Mimi naomba kazi kwako, hiyo leo ukininyima sasa. Wakiona maisha yangu magumu yamezidi kuwa magumu, mateso, unajua Grace amenyima kazi.
Jamani, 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 Chiba.
Ila mimi naomba kazi, sitaki kuomba pesa. Unaambiwa uomba kazi. Mimi naomba kazi yoyote. Huyu bwana ni mkurugenzi na ni bosi, mambo yote. Sasa ulemavu wangu sio fimbo au kigezo cha kuwasumbua nyinyi wananchi au raia. Mimi nina kipawa. Mimi nilemavu mguu tu, vitu vingine vyote vinafanya kazi. Kwa hiyo wakinituma kazi yote, kwa mfano kutangaza biashara yake, kuuza, kusambaza, mzigo ukitoka unaingia, hata nitafanya. Naomba kazi kama mheshimiwa alivyosema Waziri Nape Nnauye ambaye amethamini walemavu na akasema wapeni ajira kuanzia leo. Hasa ajira yangu mimi leo, mama, nimetoka nyumbani kwa mguu mpaka hapa.
Kuja kuutangazia umma kwamba Dr.
Nashukuru.
Elizabeth nipe kazi katika kila kiwanda, katika mtu ambaye ameweza kuajiri kuanzia watu 20. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao umekuja kwangu kuniwahi.
Sasa mama, na mama, wewe simama, wewe simama.
Wewe Chiba, wewe acha masiala ujue. Acha masiala ujue.
Wewe simama.
Haki ya Mungu.
Na nchi sinaongozwa na mama. Ngoja mama, nchi sinaongozwa na mama.
Of course, na mimi si mama, ndio mama mwenyewe.
Na wewe simama. Sasa na sisi na siku anasemaje?
Kwa hiyo umekamatia fursa.
Mama ongea na mwanao. Je, nikivuta bangi utafurahi mama?
Hapana.
Nikienda kuiba ukisikia yule mlemavu anapigwa utakubali?
Hapana.
Sasa mama, mimi nimeamua kwamba kuomba kazi kwako. Na umesema mama ongea na mwanao. Mama, mimi kuongea na mwanao, naomba ajira, sitaki kuongea na mwanao nivute bangi au nikaibe mama. Mimi najua Grace Production wewe mama yangu, na najua nikiharibikiwa umeharibikiwa wewe, karibikiwa nimebarikiwa na nchi nzima. Sasa kuliko kuharibikiwa, bora naomba hata kazi. Nikiingiza hata 100, hiyo ni ya kwangu. Na niondoe maisha tegemezi na mimi nilipe kodi.
Mimi nitakupa ndoano, ila samaki sikupi, uvue.
Mimi ukinipa ndoano nitashukuru, sababu ndoano ndo kazi mama. Na mimi nitafurahi sana na Mungu nipa hela kwanza nitakuchukia. Nitahisi ndo wale wale ambao unampelekea proposal milioni 20 anakupa shilingi 50,000 au 100,000 au 200,000. Hajakusaidia kitu mama. Mtu anatakiwa akupe njia, pita hapa kama vile ulivyoniambia wewe. Muona wewe mama? Hapo wewe huwezi kulala njaa miaka nenda rudi. Utasema Grace mchawi, Grace anatumia ndagu au Grace anaenda, kumbe ndagu ni kipawa chako Mungu alichokupa mama.
Of course.
Kwa hiyo mimi nifundishe hivi, kesho na kesho kutwa nisisumbue, nisiwe mzigo kwa serikali ya Mama Samia. Mwisho wa siku akaja akatuzoa mkoa mkoa na ile tukaja tukaenda kwa mwago. Sitaki kuwa mtegemezi hivyo. Sasa nini mama? Mimi kuja Grace ulia hapa mama msaada. Na msaada wenyewe naomba kazi. Naishi tuishi, na sisi tuishi kwa raha na starehe. Tule tu.
Okay, tuseme leo mimi nakupa kazi, utafanya kazi gani?
Mama, nina kazi nyingi sana. Kwanza moja, nataka niwe chawa wako. Tatangaza bidhaa kila ofisi, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Hasa maofisi ya serikali ya mtaa, ofisi za manispaa, ofisi za mkoa kama vile ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam namvamia. Mheshimiwa, mimi naitwa Chiba Kismati, nimekuwa mwigizaji, sasa maisha yamenishinda, huko hakuna hela. Nimeomba unisupport CD yangu ya Grace Zoa Zoa. Hii inatibu ngozi, damu mswaki, ukipiga meno unanukia vizuri kabisa. Hata kama unaongea mkutanoni kule unanukia ni halafu nzuri kabisa, ni hata watazamaji wako sio wananchi wako tunazidi kufurahia hotuba zako, kwa sababu utapata kwa shilingi 3,000 5,000 tayari nimeondoa maisha tegemezi. Lakini pia ukinipa hii ajira pia nitafanya tangazo, nitaondoa maisha tegemezi ili na mimi
Kwa sababu wewe mwenyewe balozi nambari, kielelezo nambari 1 kutoka kwenye kujikoboa mpaka kurudi kwenye uasili wako uliokuwa nao mwanzo.
ili nisiondoke. Ni kweli hiyo ni kweli mama, hiyo kujikoboa ni hata wenzangu nitawaambia, kwa sababu wale wenzangu wale wanaendelea huko akina naniliwa na kina wenzangu, mimi sitaki kuwataja majina.
Utawasaidia vipi sasa? Kwa sababu nilikuona mimi Chiba wakati ule unatumia viambato sumu.
Kwanza
Ni kweli uliumia sana sana sana, inawezekana hata ulikuwa ujiona, lakini mwisho wa siku unasema ulijiona mpaka ukawa unaona aibu kutoka ndani, kwa sababu mwisho wa siku hivi vipodozi huwa lazima vikufanye mbaya, sawa? Na umeamua kutoka kwa hii hali yako mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Lakini sasa kuna wengine ambao bado wako huko, unawaambia nini kuhusiana na vipodozi hivi?
mama naomba ukubali hapa, Mama Samia anatuangalia. Na pia wewe anaangalia. Steve Nyerere anataka shughuli anaangalia. Kwanza kazi umenipa. Ili mimi nianze sasa kuongea kwa balozi sasa. Nianze kutoa balozi kuanzia sasa hivi. Nadhani mimi mpaka Ikulu nitafika kwa Mama Samia kapange floni kumwambia Grace alichonifanyia na msaada wake, kwamba Grace anavyotuthamini watu wenye mahitaji. Unajua binadamu roho zinatofautiana, kuna wengine Mungu kawajalia kawapa uwezo mkubwa, lakini pia kuwa na moyo wa huruma kama wewe kutoa hata hii ajira ni shida, kwa sababu sisi tunaonekana walemavu tuna matatizo na tuna roho, yani kama tunakuwa tunalialia sana. Na ndio maana walemavu wengi Ukiingia tu mlango unasikia mpe 200 huyo, kumbe wasiki mimi na wazangu kubwa kama hivi. Lakini nashukuru umenipokea.
Lakini kweli wanapenda kufanya kazi wenzio?
Wenzangu unajua ndio maana nakwambia akili zinatofautiana.
Tuongee ule ukweli Chiba.
Ndio mimi nataka kwanza nikubali hapa unanipa kazi. Mama Samia anaangalia hapa, nipe kazi.
Leo ndio leo. Nani nataka
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaangalia. Mama mimi napiga kazi. Si umesikia tu serikali ya mama anasema kazi iendelee. Na nataka nimwambie tu mama kwamba sisi tunachoomba walemavu sasa hivi tufanye kazi, ila tuondolewe manyanyaso barabarani, hasa wale watu wa TRA, hasa kamata kamata migambo sio askari virungu wale. Hata sisi kweli tumeamua kujitafutia. Tunaomba kazi kama hivi kwa shida, ili sisi tulale vizuri, tule vizuri, bado mtu anakusumbua kazi yenyewe ya kuajiriwa. Kwa hiyo tunachoomba sisi mama, kwanza tunaomba nafasi ya askari tusisumbuliwe barabarani, lakini pia TRA wajue kama sisi ni watu wenye mahitaji, tunafanya kazi kujitafutia riziki zetu, na sisi wenyewe tumeajiriwa, na kuajiriwa wenyewe mama kaamua tu kuona maisha tegemezi, kupunguza ombaomba barabarani, kuifanya Tanzania iwe safi, ili kuweka heshima mama. Mama amesema kazi iendelee. Sasa kama kazi Grace hajanipa kazi, mimi kazi itaendeleaje tena?
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa is the way to go.
Kwa hiyo mama, tunachoomba kwamba kazi bila kupewa kazi hujafanya kazi. Kwanza mama nikwambie kitu kimoja mama. Unajua binadamu wengi tutofautiana na moyo. Umeona ulichokifanya juzi pale siku ya walemavu. Kila ni kitu kikubwa sana unajua.
siku ya kutimiza mama mwaka mmoja toka amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania. Kile kitu umefanya ni kikubwa sana kwa sababu niona pale Mheshimiwa Waziri Nape amesema mama mchungaji njoo huku. Mama Grace Zoa Zoa. Aidi hapa ukasema kitu kimoja, akasema wewe mama vitu viwili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini wapo matajiri wangapi wamejificha? Hawataki kuonekana pale, lakini pia bado umegawa msaada kila mlemavu alikuja pale na wazee wazima na mastaa walikuwa pale, lakini mimi nimeshindwa kuwataja. Wameondoka na sabuni zako mama, kwa sababu wanazipenda, lakini walikuwa ni jinsi gani, jinsi ulivyokuwa na moyo wa huruma. Sasa sidhani mama kama unaweza kunyima kazi, kwa sababu ukiangalia hata huyu mheshimiwa wa reli huyu
Nani Kadogosa
Mheshimiwa Kadogosa alitoa story yake kama alitoa story kama baba yake alikuwa ni mlemavu, akienda shuleni watoto walemavu, lakini leo ni
wa shirika la reli Tanzania anasema walimnyanyapaa sana ya Mtoto mlemavu sio sawa pia.
walimnyanyapaa kutokana na babake ni mlemavu. Lakini mimi mwenyewe nilipenda kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana
Ililiza watu ile wakati anatoa ile historia yake.
ya na nilikuwa nikwambia kitu kimoja mama, kiukweli uongo mbaya, sisi tunakuwa tunanyimwa zile haki kutokana na ulemavu wetu, lakini wazazi ambao ni mapenzi ya dhati kama nyinyi duniani hapa ni wachache sana. Kwa hiyo nikisema kitu kimoja ni kikubwa sana. Kwanza kitu kingine kile kikubwa ulichotuita pale Neema, jumba la Neema, juu ya Neema.
Nani Grace Club.
Ya tulipokula, tulikunywa, tulikuwa na wasanii wengi, watoto, na umewaahidi kuandalia neema makubwa kuondoa maisha magumu ya mitaani. Kikweli hii mama, mimi naweza kusema ni baraka kubwa sana.
Amen.
Unajua siku zote unapotoa Mungu anazidi kuongeza, na siku zote unapozidi kubana Mungu naye anazidi kubania riziki.
Anabana.
Kwa hiyo mimi niseme tu Mungu abariki, lakini naomba uahidi kwamba mimi sasa nakuwa chawa wako na balozi wako kusambaza bidhaa zako door to door, ili mama asikie, mama Samia asikie, Waziri Nape asikie, hata Steve Nyerere leo tuite pale walemavu wote asikie, ili hata ukininyima mimi naenda kwako, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuanzia leo walemavu wapewe.
Fursa hizo.
Niseme hivi Chiba, mimi nimesikia na nimejua leo kilichokuleta hapa. Yaani unaongelea tu, lakini lengo lako kubwa nataka Grace akupe kazi.
Sasa kazi mimi nahisi kama nashukuru kwa Mungu kubariki sababu kwa kazi hizi.
Alafu unaniongea mbele za watu. Chiba, acha masiara.
Mama, hivi unajua mpaka imefika hapo. Yale yenyewe nimeungaunga, nimeomba mtu, mimi na usanii wangu na ustaa wangu mkubwa, hela yenyewe kufika hapa nimeomba, nimepewa hiyo kwa shida.
Lakini hivi hapa mimi inanichoshaga kidogo. Inakuwaje mnakuwa na majina makubwa alafu inakuwa mambo ya hapa inakuwa sio. Ndio maana nasema hivi, mimi nilizungumza na nyinyi juzi katika project ambayo naiandaa, nafikiri very soon inaweza ikawa imeanza, ambayo inaitwa Grace Business Community.
Ndio maana
Yote hii na nimewaambia nawapa miaka hii mitano.
mitano.
Katika miaka mitano nataka niwaone mko watu wa tofauti. Tafadhalini, kwa sababu ni kweli mnanyanyasika sana kwenye kazi zenu. Kwa sababu mmekuwa mnataka sana misaada, mnataka sana kuomba kusaidiwa. Unajua nafika mahali mtu anakuchoka. Kwa sasa hivi naamini kwamba hii project ambayo tunaenda kuianzisha, kila mmoja ataweza kuwa anajipatia kipato ambacho kitaweza kumsaidia kupush kazi yake ambayo anaifanya. Na ndio maana nikaonelea watu wa kwanza niwaite na kuzungumza na nyinyi. Mlikuwa watu wa kwanza wasanii. Sio tu mnakuwa na majina makubwa lakini mambo mengine yanakuwa sio. Sasa mkicheza tena hapo, lakini japo najua kila mtu ana mapokeo yake ya tofauti. Huyu ataongea hivi, huyu atasema na Grace anataka tumuinue. No, mimi ni mwekezaji. Kama nimewekeza nimeweza kuinuka mpaka kwa nini na wengine na nyinyi siwape? Neno lako la mwisho, kwa sababu muda wetu pia sio rafiki kwa msanii ambaye anakusikia kuhusiana na vipodozi vya Grace.
Vipodozi vya Grace kwa kweli ni vizuri. Vinasaidia sana. Hebu angalia kuanzia meno yangu nilivyokuwa mpaka nilivyokuwa nimekuwa white sana. Sasa hivi nimeamua kuacha, nimetumia lotion ya Grace, imefanya nimekuwa vizuri kabisa, na sasa hivi sura yangu inapendeza, navutia, naonekana ni mwanaume. Lakini pia hata mafuta nywele, unaona nywele zangu ni Grace Production. Kitu kingine kwamba mama, nashukuru sana, lakini nauli yenyewe kurudi, sijui narudi vipi mji.
Takupa.
Ndio pale mimi.
Ya, asante sana Chiba. Nikushukuru sana kwa kuweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu kuna mengi umejifunza kupitia Chiba na naamini utachukua. Anajichubua, lakini alifika mahali akaharibika, akawa mbovu, akaona no, arudishe ngozi yake, na sasa hivi ukimwona yuko mtanashati mzuri. Yote hii ni kwa sababu ya kutumia vipodozi vya asili kutoka Grace Products. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Chawa ambaye leo ameamua kuwa chawa kabisa wa ukweli ukweli, na sio mwingine bali ni nani?
Ya Chiba Kismati yangu peleke dume la Katavi.
Bye bye.